Na wazazi twazungumza tena masala ya dini, tusione kuwa ni masala ya kuwa ni kama secular. Wewe ikiwa unamsomesha kijana wako, basi ujue wewe uko katika ibada, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, innal ladhina amanu yatluna kitaba Allahi innal ladhina yatluna kitaba Allah, hakika wale ambao kwamba wanajifundisha katika maneno ya kitabu cha Mwenyezi Mungu na wenye wakasimamisha swala na wakatoa kwa siri na kwa dhahiri, basi hakika ya wao wako katika biashara na Mwenyezi Mungu isiyofilisika. Wako katika biashara na Mwenyezi Mungu isiyofilisika. Kwa hivyo ikiwa sisi tuwasomesha watoto wetu, tujue tuko katika ibada. Tuna weakness ambazo kwamba tuko nazo kama wazazi, kwa sababu pia huwa hatutaki kulipa ile ada ya madrasa. Na mjue ile ada ya madrasa kama hamutolipa mpaka watoto watoke, hilo ni deni. Hilo ni deni, na kwa Mwenyezi Mungu deni kwa deni huwa lazima lilipwe. Kwa hivyo tujibidisheni tuwe tunaweza kulipa karo za watoto wetu wa madrasa. Kwa hayo machache nitachukua nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa mbunge wetu wa Changamwe Sheikh Omar Mwinyi atupatie matayasar yale atakayokuwa amekadiriwa nayo inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mgeni wetu katika siku hii ya leo katika hafla hii ya Madrasa Taqwa, ndugu yangu Suleiman Shahbal ambaye ameandamana na Deputy Governor wake, Mungu akipenda, Bi Selina Maidha, na pia ameandamana na Mama Amina Abdalla ambaye anawania kiti cha Women Rep Mombasa County. Napenda kuwatambua walimu wetu wote wa madrasa za Changamwe ambao wako hapa katika hafla hii. Hapa Sheikh Suleiman niliwahi kuishi wakati nikisoma primary school kwa mami yangu nyumba ile pale, na kama kuna mahali ambapo najivunia kuwa ni kwetu ni hapa. Na tulianza shughuli za kufanya programs za youth kutoka mwaka wa 1983 tukiwemo hapa na Mwalimu Mvita, pengine ningeomba asimame, na sijui kama kuna mwingine ambao nani, Mwalimu Jipembe pia vile vile 1983. Asanteni. Tukifanya shughuli za kutumikia na tuliweza kufikia kilele, tukaweza kulipa wa mishahara ya walimu wa Changamwe nzima wakati huo. Baadaye majukumu yalipokuwa yaendelea kuzidi, tukaanza kupunguza punguza, tukaweza kujenga madrasa na tukaweza kulipa mishahara, tukafanya mpaka primary school pia vile vile. Na katika matajiri ambao walikuwa ni wa karibu zaidi ni Mombasa Maize Millers, marehemu Ahmed Islam ambaye alikuwa yuwaja mpaka kwenye mikutano yetu, akikaa na sisi kwa masaa hata matatu, pakubwa sana. Na mwingine ni Abdul Hakim Abeid ambaye ni wa Hakika Transport, miongoni mwa wengi ambao walikuwa wakitusaidia. Nashukuru tuliweza kufanya mengi kwa wakati huo. Na leo nitawaomba waje ustadh hapa, niambia tusizungumze sana, lakini leo ningeomba tucheleweshe dhuhuri kidogo, tutaswali kwa jamaa vile vile. Nashukuru mimi kama kiongozi wa eneo bunge la Changamwe, huu ukiwa ni muhula wangu wa pili, tumeweza kufanya tulioweza kuyafanya na yameweza kuwa.